Mtazamaji wa Biomedia popote ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu sana kwa wakati mwingine tuzichakate taarifa mbalimbali ambazo zimeweka headline katika mitandao ya kijamii. Right now niko na story ambako Diamond Platnumz amemjibu dharau bwana mkubwa Alikiba. Anakuambia kunilinganisha na Alikiba kwa sasa ni kunikosea heshima kwa sababu nimemwacha mbali sana. Ile imekaje mtazamaji wetu, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment na kuambatana na mimi mpaka tamati. Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo kiukweli imetembea kwa kasi katika mitandao ya kijamii siku ya leo, ikiwa ni bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena kuamua kujibu wale wote ambao wamekuwa wakimshindanisha na msanii Alikiba. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz amesema kuwa nyie mnalazimisha nijibu hayo maswali, ila nikijibu ukweli naonekana kama nina dharau, ila kunilinganisha na huyo brother, kwa maana kwamba Alikiba kwa sasa ni kunikosea heshima, nimemwacha mbali sana. Namba hazidanganyi kwenye digital platform zote, hata mtaani. Kwa sasa ni bora hata unishindanishe na Marioo kuliko huyo. Kidogo Marioo nitakuelewa. Du. Hii ni kauli ya Diamond Platnumz kuhusu Alikiba, na mashabiki wamemvaa Diamond na kuanza kumrushia maneno kwa kusema kuwa kwa sasa hapa Tanzania hakuna msanii mkubwa tena kama ilivyokuwa mwanzo, maana miziki yenu haivutii tena wala haifuatiliwi tena. Watu wanasema wako busy na mambo yao. Sasa hizo ni kiki zenu mnazozileta ili tu mrudi mjini. Hakuna atakayewarudisha mjini tena. Uwe Diamond Platnumz, uwe Alikiba, mtajua wenyewe. Hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa mashabiki, lakini pia wadau ambao wapo busy na mambo mengine, sio tena masuala mazima ya entertainment kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Lakini tunaangalia kwa upande mwingine kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki, wao wamedai kuwa ndio Diamond Platnumz anatumia nguvu kujishindanisha na Alikiba, maana mara kadhaa pia tumemuona Alikiba amekuwa akikataa kwamba yeye hana bifu na Diamond Platnumz wala hajawahi kugombana naye. Mara kadhaa Alikiba linapokuja swala la kumuongelea Diamond Platnumz huwa hataki kabisa, maana anasema kuwa ni utoto, yeye ni mtu mzima na kwenye muziki hafanyi ili kushindana na mtu, ila anafanya muziki kwa lengo la burudani na kuwafanya mashabiki zake ambao wamekuwa wakifuatilia muziki ule anaofanya yeye kwa muda mrefu toka anaanza kazi hiyo wafurahie. So kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz wamefunguka kwa kusema kwamba wazi alichokisema msanii wao ni kitu cha kweli, hata kama wanadai kwamba Alikiba hashindani na Diamond, lakini muziki huu wa Bongo umekuwa mkubwa kutokana na bifu la Alikiba na Diamond Platnumz. Isingekuwa ni bifu la wawili hao, muziki usingekuwa mkubwa. So mpaka sasa ukweli ni kwamba Alikiba anabebwa na bifu hilo, lakini pia Diamond akamzidi kila eneo. Pia Alikiba kwenye Instagram kamzidi followers, kwenye YouTube kamzidi subscribers, kipesa pia kamzidi kwenye media zao. Wasafi Media ni kubwa kuliko Crown Media. Sasa sijui wapi ambako Alikiba kamzidi Diamond Platnumz. Diamond kamzidi hadi dhambi Alikiba, unaambiwa. Labda Alikiba kamzidi miaka tu Diamond Platnumz, lakini kwenye mafanikio na ubunifu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond ndo mfalme wa muziki hapa Tanzania, anaibisha na abishi. Hizi ni kauli za mashabiki mtazamaji, si za kwangu. Wale ambao wamekuwa wakiliongelea sakata hili la Diamond Platnumz kuongea kauli ambayo imetafsiriwa kama dharau kwa Alikiba kuwa kamzidi kila kitu. Pengine wewe ambao unatazama na kufuatilia Biomedia mpaka sasa, unaona wapi labda pengine Alikiba anafeli, amezidiwa kila kitu, na je kuna ukweli hapo ama wewe kwa upande wako sakata hili unalizungumziaje? Endelea kuandika maoni yako moja kwa moja, wakati mwingine tuweze kuangazia kwa uzuri kabisa. Bye bye, uwe na wakati mwema.